Kuna taarifa moja ambayo inamhusu kiungo mshambuliaji wa Simba, sio mwingine ni Clatous Chama, ambapo kiungo huyo fundi wa mpira timu ya Simba Mwamba wa Lusaka amesema amesikia kila kitu kinachozungumzwa kuhusu yeye kwenye mitandao ya kijamii, hata ile ishu ya kwamba amewakaushia mabosi wake kuhusu mkataba wake mpya ameusikia, na anazungumza kwamba watu hao wanaosema hawajui lolote. Mzambe huyo ameambia gazeti la Mwanaspoti kwamba sio kweli kama amekataa kusaini, isipokuwa ishu ya ugonjwa wa corona uliofanya ligi kusimamishwa na wachezaji kupewa mapumziko ndio iliyotibua, na akidai kwamba yuko kwao Zambia akiendelea kupambana kujikinga na ugonjwa huo unaoitikisa dunia kwa hivi sasa. Si kweli kama inavyodaiwa nimekataa kusaini mkataba mpya Simba. Hayo ni maneno ya watu tu. Ninachoweza kuambia, msubiri muda sahihi utakapofika, kwani sasa nipo mapumziko nikijifua kivyangu ili kulinda kiwango changu, amesema, akisisitiza kwamba anahitaji mapumziko zaidi na wala Simba hawana presha na yeye kwa vile wanajua ukweli na mashabiki hawapaswi kuwa na wasiwasi kuhusu mkataba wake. Kiungo huyo tangu atue Msimbazi miaka miwili iliyopita amekuwa mmoja wa mhimili wa timu hiyo na hasa kazi kubwa anayoifanya na wenzake kwenye ligi ya mabingwa Afrika, wakifikisha Simba robo fainali, mbali na kutoa ubingwa wa ligi kuu bara kwa misimu miwili mfululizo. Anakumbukwa zaidi kwenye mechi ya raundi ya kwanza ligi ya mabingwa alipoivusha Simba kutinga hatua ya makundi kwa bao la jioni dhidi ya Nkana FC ya Zambia, bao ambalo alifunga kwa kisigino.